Habari ya usiku wapenzi watazamaji popote pale mlipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu naitwa Albert Nitwa ambaye nitawaletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaianza taarifa hii ya habari kwa habari za kitaifa. Rais Jakaya Kikwete amewapongeza waandaaji, wizara na idara za serikali zilizoshiriki katika maonyesho ya miaka 50 ya uhuru. Henry Mabumo anakuja na taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kutembelea mabanda hayo, Rais Kikwete amesema lengo lilikuwa ni kuonyesha nchi ilipotoka toka mwaka 1961 mpaka sasa ilipofikia mwaka 2011.
Nimepata nafasi ya kutembelea mabanda haya. Kwanza imefanyika kazi nzuri sana, mpangilio mzuri, na kila mmoja ameeleza vizuri tulipokuwa mwaka 1961 Disemba 9 na tulipo sasa wakati tunasherehekea miaka 50. Kwa shabaha yetu ile kwamba waonyeshe watu tulikotoka, tulipo sasa na huko mbele tulinakokwenda, nimeridhika kwamba imetimia kwenye maonyesho haya. Nitumie nafasi hii tu kuwapongeza wote wale walioshiriki kutayarisha maonyesho haya kwenye wizara, idara za serikali, idara zinazojitegemea za serikali, wananchi binafsi waliokuja hapa kuonyesha na wale pia waliokuja hapa kuuza. Na kila mmoja ndio katika kusherehekesha. Kupita banda la mali asili hapo na wanyama wapo.
Aidha, Rais Kikwete alitembelea mabanda mbalimbali na kujionea shughuli za wizara na idara za serikali, ambapo baadhi ya idara za serikali wamesema katika miaka 50 ya uhuru wa Tanzania bara huduma za kibenki zimepanuka kwa kiwango kikubwa, hususa kwa maendeleo ya teknolojia za kisasa.
Tumeboresha huduma zetu, na katika ushiriki wetu kwenye haya maonyesho ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaopitia kwenye mabanda yetu wameweza kujua kwamba ni nini huduma tunazozitoa ambazo zitawawezesha wao kuweza kupata huduma ya kufungua akaunti, kuweka hela zao kama savings na vile vile kuweza kupata huduma za mikopo.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wamesema kupanuka kwa maendeleo ya sayansi na teknolojia kumetoa changamoto kubwa katika kipindi cha miaka 50 ya uhuru wa Tanzania bara, ambapo kwa sasa wanahitaji kupata teknolojia za kisasa ili kuweza kuleta vipimo vyenye uwiano vitakavyoleta maslahi kwa taifa.
Zaidi katika miaka iliyopita hii tumekuwa tumejikita katika vipimo vya mekaniko kama unavyoviona hivi, mizani unatumia mawe na nini, lakini huko tunakokwenda sasa hivi tunaingia katika vipimo vya elektroniki na vya umeme ambavyo huhitaji kutumia mawe kama haya. Vipimo vyote hivyo ni sahihi na vinarahisisha utendaji wa kazi, japokuwa vinahitaji utunzaji ambao ni makini.
Ni maonyesho ya miaka 50 ya uhuru wa Tanzania bara, ambapo wizara na taasisi mbalimbali ziko katika viwanja hivi vya maonyesho ya Sabasaba kuonyesha shughuli ambazo zinafanywa na wizara husika. Kutoka hapa katika maonyesho ya miaka 50 ya uhuru wa Tanzania bara, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilal amewataka Waislamu kote nchini kuhakikisha wanajiendeleza na kuacha kujilaumu hasa katika kuwekeza katika mambo ya maendeleo. Tupate taarifa zaidi.
Dr. Bilal ametoa rai hiyo leo katika maadhimisho kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu 1433 Hijiria ulioadhimishwa na Jumuiya ya Istikama ya Tanzania tawi la Dar es Salaam katika ukumbi wa Karimjee. Makamu wa Rais amesema katika kufanikisha hilo Waislamu wanapaswa kuwahamasisha na ikiwezekana kushirikiana na serikali kuwekeza katika ujenzi wa nchi ukiwamo wa shule na katika utoaji wa huduma mbalimbali.
Ni vyema tukajiuliza tumefanya nini na tumepanga kwenda wapi. Tukifanya hivi, naamini itakuwa rahisi pia kusonga mbele. Tuweke maboya ya kutuonesha wapi tunakwenda, wapi tumetoka, na sababu za kutufanya tulenge mbele zaidi na tuweze kupata mafanikio makubwa zaidi. Binafsi naombeni ndugu zangu, tutumie mwaka huu kuliombea taifa letu na kujiombea sisi kwa sisi ili tuzidi kuwa katika sala.
Wote tunafahamu kwa binadamu anayemcha Mwenyezi Mungu hawezi kuwa mzigo katika jamii yake.
Katika risala yao, jumuiya hiyo ya Istikama tawi la Dar es Salaam wameipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano na ile ya Mapinduzi Zanzibar kwa uamuzi wao wa kupinga ndoa za jinsia moja kwa kuwa zinaenda kinyume na mila na desturi za Watanzania. Naye Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum ameiomba serikali isibadili msimamo wake wa kupinga ndoa za jinsia moja baada ya Marekani kuungana na Uingereza katika hilo kwa hofu ama woga wa kukosa misaada.
Sasa kwa kuwa Marekani ameingia na wametenga pesa nyingi sana juu ya swala hili, naomba nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuiomba serikali yetu isibadili msimamo, iendelee pamoja ya kuwa Obama naye amesema, maana ndiye tunajua ndiye bwana mkubwa wa ulimwengu huu. Sasa isije kwa kusema yeye tukayumba, tukaingiwa na hofu, tukapata wasiwasi kwa sababu tu ya kuchelea, pengine tutakosa misaada kutoka Marekani na Uingereza na kadhalika.
Majangili watatu wanaodaiwa kuua katika mtandao wa kuua na kusafirisha wanyamapori kinyume cha sheria wamekamatwa katika pori la akiba la Naberera wilayani Simanjiro mkoani Manyara wakiwa wameshaua idadi kubwa ya wanyamapori. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Cha kuzuia na kupambana na ujangili kanda ya kaskazini Bwana Elias Muzee amesema majangili hao waliokuwa na zana mbalimbali za kufanyia ujangili wamekamatwa wakiwa wameshaua punda milia wanne na swala wawili wanaokadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 9.
Amegeuza nyumba yake kuwa bucha. Yaani yeye hana wasiwasi, anakwenda porini, anatumia ujanja wake, anawinda. Na hizi taarifa tunazo siku nyingi na anafahamika. Na pale Meserani, ule mtaa wa Songa Mbele anafahamika sana. Jina lake inaitwa nyama ya poru, kitaka unakwenda kwa Idi Mjaruo.
Akizungumzia tukio hilo, mmoja wa watendaji wa kikosi hicho cha ujangili pamoja na kuelezea mazingira ya tukio hilo, amewashukuru wananchi wema waliosaidia kufanikisha zoezi hilo na ameiomba jamii kuendelea kufanikisha zoezi la kuwakamata majangili.
Ujangili umekuwa ni mkubwa sana katika eneo hili kwa sababu watu wengi wanajaribu kuangalia kwamba njia rahisi upande wao ni uwindaji, na uwindaji huu ili aweze kupata hela ya haraka haraka ni ndani ya kutafuta silaha na kuorganize usafiri, anaingia kule kupiga mnyama na kuja kuuza.
Kwa upande wao, mmoja wa watuhumiwa wa ujangili huo, pamoja na kukiri kukutwa na nyama hizo, amesema ana kibali kinachomruhusu kufanya hivyo, jambo lililopingwa vikali na watendaji wa idara hiyo.
Yaani mara ya kwanza niligawa tu ndani ya mboga iliyopatikana kidogo, niligawa tu kwa sababu nilienda nikawinda pamoja na kibali na tulileta pale. Ingine kidogo tuliwapelekea watu msikitini na ingine iliyobakia niligawia watu pale nyumbani.
Kwa hiyo una kibali cha winda?
Nilipata hicho kibali, niliomba.
Unacho? Unacho?
Nikamwambia niko nyumbani. Sasa ndio wakaja, mara nikaja nikashtukia wameshakuja sasa.
Pamoja na kuwepo kwa jitihada za kukabiliana na ujangili, tatizo hilo bado ni